Ya baadaye anaweza akawasaidia.
Yeah, of course, kwa sababu ana potential nzuri, ana potential nzuri na nadhani kutokana na umri wake bado ana nafasi ya kudevelop zaidi na kuwa mzuri zaidi ya hivi ambavyo yuko sasa hivi.
Tuisila Kisinda, licha kuwa mwalimu amekuwa akimpa sana nafasi, wanayanga wanaamini bado miguu yake haijatoa kile ambacho wao wanakitarajia. Unaona bado Kisinda na kitu cha ziada kuwapa wanayanga ama kile ndo kiwango chake na wanayanga wanatakiwa kuridhika na kile ambacho Kisinda anakitoa?
Kwani wao wanayanga wanatarajia nini kutoka kwa Kisinda?
Zile cheche ambazo aliwahi kuzifanya miaka miwili nyuma kabla ya kuondoka RS Berkane.
Kabla ya kwenda Berkane, takwimu za Kisinda zilikuwa zinazungumza nini? Alikuwa nadhani alikuwa na goli 4 tu, sijui kama sikosei, na assist kadhaa. Sema alikuwa na kasi nini, kuna edge fulani alikuwa anaipa Yanga, lakini bado haikuwa hivyo kama ambavyo watu wanafikiria. Nadhani alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri kwenye Yanga mbovu kwa wakati huo. Umeona? Sasa hivi unazungumzia Yanga ambayo imeenda mechi 49 bila kupoteza. Kuna ubora, kuna utofauti wa ubora ndani ya Yanga hiyo hiyo kati ya wakati huo anacheza Kisinda na hii sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani kile wanachokiona ndio kitu ambacho Kisinda anaweza akakiofa. Sijajua kama anaweza kaenda above that, sijajua. Lakini mimi nadhani hicho ndio kitu ambacho anapaswa akipokee kwa sasa hivi.
Joyce Lomalisa amekuwa wa moto sana, tofauti na watu ambao walikuwa, yani kuna watu walisema kwamba Yanga wamepigwa, wengine walisema eji imeenda anatakiwa kuondoka. Binafsi unamzungumziaje Joyce Lomalisa?
Namzungumzia kama mchezaji mzuri ambaye amedevelop vizuri, ameanza kuzoea mazingira, kuadapt, adaptation yake imeanza kumalizika na ameanza kuperform sasa hivi. Kwa hiyo Yanga na mashabiki zake wanaweza kawa wanaanza kuangalia nini ambacho wanaweza kakiachieve sasa kutoka kwa Joyce Lomalisa, the experience, the quality ambayo ana provide na vitu kama hivyo. Mara nyingine unajua hamna kitu kinachoua mchezaji kama comparison. Mkishaanza kulinganisha fulani na fulani, fulani na fulani, ndo changamoto mara nyingi huwa inaanzia hapo. Lakini at the moment being nadhani Lomalisa anacheza vizuri kuliko alivyokuwa ameuanza msimu.
Bakari, jana alikuwa uwanjani, alipata nafasi ya kuanza kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Bado wanayanga hawana imani ya 100% kama ilivyokuwa nyuma kwa Bakari. Licha kuwa watu wanasema hata mwenyewe ukimtizama kama confidence imeondoka vile. Nini ambacho unakiona kwa Bakari na nini picha gani ambayo unaiona kwa mashabiki wa Yanga kumwangalia Bakari?
Bakari ni mchezaji ambaye hakushikwa mkono kufika pale alipofikia. Nadhani ni uwezo ambao alikuwa ameuonyesha ndio kamfanya akafika pale alipofika. Kwa hiyo Bakari anatakiwa akae chini na akumbuke nini alikuwa anafanya wakati alikuwa anacheza vizuri. Arejee kile alichokuwa kikifanya kwa wakati huo wakati anacheza vizuri basi. Na ni miongoni mwa central defenders wazuri. Kwa hiyo kudip in form muda mwingine huwa kunatokea. Mimi siamini kama ni class yake imeshuka, naamini kwamba ni form yake ndo imeshuka. Kwa hiyo form ni kitu ambacho kinaweza kikarekebishika within time. Anatakiwa afanye bidii zake, atulize akili zake na atarejesha imani ya mashabiki. Siamini kwamba mashabiki wamepoteza imani moja kwa moja na Bakari. Ni wanajaribu kumwamsha na kumrudisha kwamba akumbuke fomu yake na kile ambacho alikuwa anakiofa kwa wakati huo. Kwa nadhani Bakari yeye mwenyewe binafsi pia anapaswa ajitafakari katika namna moja au nyingine, alafu arudi katika performance yake. Naamini na yeye mwenyewe anakuwa analifahamu hilo swala, lakini ni vitu ambavyo as a player hauwezi kuvizungumzia publicly, ila naamini kabisa anafanyia kazi vitu vingi kwa ajili ya kutaka kurejea kwenye ubora wake.
Na tumalizie Young Africans, jana rais wao alisema kwamba wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa kwenye makundi na kuendelea mbele kutokana na ratiba waliokuwepo nayo, lakini pia ni kutokana na quality ambayo waliokuwepo nayo. Ukitizama kundi la Yanga na kauli ya Engineer Hersi inaendana kwamba unaona Yanga itafanya vizuri kuanzia kwenye makundi mpaka kwenye hatua ambazo zinazofuata.
Makundi wanaweza kapita kama akijipanga sawa sawa, lakini sasa sijajua kufanya vizuri kwao ni kufikia wapi. Angesema target yake au angesema goal yake ndio tungeweza kuijudge vizuri, lakini kufanya vizuri, hata akivuka makundi tu atakuwa kafanya vizuri tayari na atakuwa hatuna cha kumdai. Angesema kwamba nataka nichukue kombe au na nini, hapo ndo tungeanza kukaa tuanze kujadili kwamba ili kombe inawezekana kweli au inakuwaje.
Lakini kwa sababu ka generalize na kaweka kwa ujumla kwamba atafanya vizuri, basi inshallah wafanye vizuri kama naweza.
Saido anatajwa sana Simba Sports. Ni mchezaji ambaye hata baadhi ya wana Simba wenyewe wamemridhia, lakini wengine wanasema hapana, umri umeenda. Nafasi yake Saido, ukitazama kikosi cha Simba, Simba wana deserve kumsajili Saido kutokana na plani yao ya kufika hatua nusu finali Champions League, lakini pia kutetea ubingwa wa ligi kuu ambao hupo kwa watani wao.
Saido ni mchezaji mwenye ubora, anacheza kikosi chochote Tanzania. Sioni timu Tanzania ambayo inaweza kusema hatumhitaji Saido. Hamna.
Hao ambao wanahisi kama age imeenda, labda hafai kuchezea kutokana labda na umri.
Kuna wachezaji wangapi ambao umri umeenda ndani ya hivyo vilabu? Na mpira wenyewe wa kusema umri umeenda uko wapi Tanzania? Unajua hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tujiulize. Yaani kwa mpira upi Tanzania tuanze kuzungumzana mambo ya umri umeenda, si umefanya nini? Kwa mpira upi tuliokuwa nao? Yes, of course Saido umri wake umeenda, lakini the quality ambayo yuko nayo, hebu nitajie kijana unayemjua wewe ambaye ana produce the quality ambayo yuko nayo Saido.
Unapata tabu.
Simba tu wenyewe hawana kijana ambaye ana produce quality ya Saido. No. Not even Sako. Hakuna. Kwa hiyo hiyo habari ya umri umeenda, sasa hivi wewe waambie hapa, mnataka ubingwa, mnataka umri, yaani waulize hilo swali. Alafu uone. Sasa if you don't have the quality hauwezi kuchukua huo ubingwa. Ubaya ni kwamba anayeutetea huo ubingwa naye yuko na quality kubwa. Kwa hiyo you need the quality kwa ajili ya hicho kitu. Sasa hivi wana Simba yani sijajua, lakini mimi najua vilabu vyetu Tanzania na mashabiki wetu wamekuwa results oriented. Yani wao wanataka matokeo ya sasa hivi. Hii habari ya sijui umri umeenda umefanya nini ndo naanza kuisikia siku hizi imeanza kuzungumzwa. Lakini Saido ni mchezaji ambaye akija Simba ana kitu cha kuongeza kama atakuja, kwa sababu mimi I'm not so sure kama Simba kweli wanamtaka Saido au ni vipi. Kwa hiyo hapa nazungumzia nadharia tu, kama ni kweli wanamhitaji basi ni mchezaji mwenye kiwango ambaye anaenda kuongeza ubora ndani ya kikosi cha Simba. Sioni mchezaji wa position ya Saido ambaye anaenda kumweka nje Saido. Saido anaweza akaoperate kutoka kwenye both flanks, kushoto na kulia. Na kwenye hizo flanks za kushoto na kulia sioni kama kuna mtu ambaye anaweza akamweka nje. Saido also anaweza akaoperate kwenye namba 10. Kwenye namba 10 sasa ndo kuna Chama ambapo hilo ni swala lingine. Kwa hiyo sasa inabidi anabakiwa na ile option ya zile flanks mbili, ambazo sasa kwenye hizo flanks ndio mimi sioni mtu wa kumweka nje Saido.
Umezungumzia issue ya umri, umeanza kuisikia sasa hivi. Unahisi kwa nini Watanzania ama wapenda hivi vilabu viwili sasa hivi wamekuwa kidogo wanasema umri umeenda, umri umeenda? Unahisi sababu ni nini?
Generation inabadilika. Generation inabadilika. Unajua zamani hata watu kusikiliza masuala ya sijui wachambuzi sijui na nini na nini ilikuwa ni zamani sana. Na hata zamani pia ukisikia ni mchambuzi basi pia na shughuli ya uchambuzi pia ilikuwa inaheshimika kwa namna yake. Sasa hivi kila mmoja mwenye social media account naye anaweza akajiweka kwenye profile yake kama mchambuzi na akaongea vitu. Na ndio tuko kwenye hiyo generation ya mtu amekaa amesoma hiki na kile, amefanya hivi na hivi, na ameingia kwenye swala hilo na akatumia account yake binafsi kufanya swala hilo. Kwa hapo sasa kuna changes nyingi kwenye generation. Ndio tunaingia huko sasa, kwanza kuchambua mpira kwa namba zaidi, kwanza kuchambua mpira kwa umri zaidi na vitu vingine kama hivyo. Mimi naamini hata wakati Kagere anasajiliwa kwa mara ya kwanza Simba, sio kama alikuwa na umri mdogo. Alikuwa na umri mkubwa. Tambo mwenyewe anasajiliwa Simba na Yanga alikuwa na umri mdogo, alikuwa na umri mkubwa vile vile. Lakini magoli yao yalifunika kila kitu. Hakuna mtu alikuwa anazungumza habari ya umri wao. Hata Onyango naye anazungumzwa, watu wanazungumza babu na nini, lakini ndio anacheza vizuri kwenye defense ya Simba pia vile vile. Kwa hiyo ni changes tu za generation, na wakati huu ndo tuko katika huo upepo wa namba na masuala ya umri zaidi. Kwa hiyo ndo tutazungumza hivyo vitu. Lakini mi binafsi huwa napenda kuzungumzia performance na output ya mtu ambacho anakiweka on the plate. Anafanya nini?
Tukitizama defense ya Simba, ni moja ya defense ambayo imeruhusu goli chache kuliko timu nyingine, lakini bado wana kiu ya kumtaka Dickson Job. Watu wanasema ni kama wanataka kuwa shape Young Africans kwamba kuwatoa kwenye leli, kwa sababu tukiwatazama wana Onyango, wana Inonga, pia wana Kennedy Juma. Unaona Simba kweli wanamhitaji Diki ama ni sehemu tu ya kuwatoa kwenye leli ama kwenye njia ya Young Africans?
No, mimi sitaki kuzungumzia swala la Dickson Job.
Lakini unaona Simba wanahitaji beki wa kati.
Sijajua kocha wanatakaje.
Kwa hiyo ukiwatizama Simba wanapocheza, ukiwachambua, unaona wana umuhimu wa kuhitaji beki wa kati.
Sijajua wao wanatakaje. Lakini kama wanataka inshallah.
Watampata ama unasema inshallah? Kwa maana mimi nataka kusikia comment yako. Ukiwatizama defense yao ambayo imeruhusu goli chache, bado wanahitaji beki wa kati.
Inategemea sasa na malengo yao. Wao wanaangalia nini au wanataka nini? Wanaangalia goli chache za kwenye ligi kuu au wanaangalia kimataifa? Targets za team najua ni vitu ambavyo mara nyingine vinakuwa confidential. Wao wanataka kufanya nini au wanaona focus yao iko kwenye nini. Kuna wakati sio tu beki wakati, kuna wakati imezungumzwa hata kiungo mkabaji, kuna wakati imezungumzwa swala la striker. Kwa hiyo yanazungumzwa mengi, nadhani wao wenyewe ndio wanajua wanataka kusajili katika positions ipi na ipi as a club.
Ukiwatizama Simba, ukitizama group lao, ni nafasi ile ile ambayo wanaosemaga kwa Mkapa toki mtu na kufika kwenye hatua nusu finali, unaiona?
Wakiwa na slogan yao ile ile na waka copy and paste kile ambacho walikuwa wamekifanya inawezekana. Lakini wanapaswa tu kujua kama wako kwenye kundi gumu pia. Alafu na wao wenyewe pia ubora wao umeshuka kidogo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanaweza kawa navyo makini. Vitu viwili ambavyo vya kuwa navyo makini ni ugumu wa kundi na wao wenyewe kushuka.
Ukiwatizama kundi lao, wao wanamhofia Raja kwa sababu ya record na mkubwa wa Afrika, lakini ukimwangalia Horoya pamoja na Vipers wanahisi kama wao ni majanti kuliko wale wengine. Nini unakiona?
Sidhani Horoya ana ubingwa mara 7 kwao mfululizo. Horoya naye amefika robo finali mara 2 katika kipindi cha miaka 5 hivi karibuni kwenye klabu bingwa. Horoya pia amefika nusu finali ya shirikisho. Kwa hiyo we have to be very careful. Yaani wanatakiwa wawe very careful kwenye hilo. Na mind you pia Horoya anatokea Guinea, moja kati ya mataifa ya kimpira vile vile. Kwa hiyo wawe extremely careful na wajijue kama na wao wenyewe pia ubora wao umeshuka, sio ule.
Jana Azam walitangaza kuachana Ibrahim Ajibu Migomba. Watu wanasema umri wake, katika kuchezea vilabu vyote vitatu vikubwa, wanahisi ni ndo basi ndo safari yake ya mpira imeishia hapo. Unaporudi chini huku kurudi tena juu inakuwa ni mtihani. Una nini la kumwambia Ibrahim Ajibu ambaye ana umri wa kucheza mpira lakini watu hawamuoni kwenye ile level ya ushindani kama aliwahi kuifanya akiwa na Yanga pamoja na Simba?
Acheze mpira. Yaani hicho ndio ambacho naweza nikamshauri tu, acheze mpira. Kwa yeye kama ataamua kusikiliza watu wa kufanya, lakini acheze mpira basi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka, lakini tupo kwenye raundi ya pili ya raundi ya tatu ya ligi kuu, ingawa wengine wanaenda wamebaki na raundi ya pili. Nini unakiona? Nini unaambia wapenda soka la nyumbani kwetu?
Waendelee kupenda soka letu ili tuendelee kulisogeza mahala husika ambapo kila mmoja anatamani kupafikia, au kama taifa tunatamani kufikisha soka letu. Kwa hiyo tuendelee kusupport na kufuatilia mpira wetu wa Tanzania.
Anajua niseme asante kwa timu yako.
Shukrani.
Nimezungumza mengi sana ambayo umeyasikia kutoka hapo. Mimi naitwa Ali Mzuri, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.